Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mulatafa katika vitendo. Sayyidatuna Safia radhiallahu anha siku hiyo analia, ako safarini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, nini kinachokuliza? Asema, Rasulullah, ninapewa ngamia haendi mbio. Angalia wanawake maskini, kinachomliza ngamia haendi mbio, enda pole pole. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake mtukufu akawa anamfuta machozi. Angalia, Lamsa ambayo kwamba ni yenye henia ndani yake, anamtuliza kwa maneno na huku anamfuta machozi bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dirasati leo zinathibitisha studies zilizofanywa kwa mke anahitajia kwa siku kwa uchache aguswe na mumewe mara 14, kwa uchache mara 14. Kuweza kupita siku nzima pengine watu wataka mtu kumgusa mkono wake asimguse. Saida Aisha alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine akinigusa mkono ile harufu ikibaki katika mkono wangu siku nzima. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.